Komoni.
Dadu. Unaweza ukainuka. Nina maongezi na Dani. Nimemkuta.
Dani ametoka kidogo, lakini alisema hatachelewa kurudi.
Mwachie. Mwachie. Nenda. Komoni.
Dadu. Dani mwanangu.
Na mama.
Nimekuja hapa nina maongezi na wewe. Kuna taarifa zimenifikia hivi punde kwamba unataka kuoa. Je, umejipanga kuoa kwa muda gani mwanangu?
Nashukuru sana mama yangu kipenzi, Mama Dani, mama mwenye busara zako. Uko sahihi kabisa. Kweli nahitaji kuoa na utapata taarifa kamili kabisa, kwa sababu wewe ni mama yangu kipenzi. Siwezi kuwa nakupa taarifa kidogo kidogo.
Nitafurahi sana kama utaniambia kwa wakati, maana ninahitaji kuwa na furaha sana siku hiyo.
Kweli pia na mimi napenda nikupe furaha sana kama ambavyo unanipa furaha wewe.
Asante mwanangu.
Asante mama.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Naitwa Tuku Mwakanema. Wewe unaitwa nani? Mnamjua huyu? Afu unaonekana ni mgeni katika hichi kijiji. Leo tumeokota dodo chini ya mpera. Tuseme naye.
Hamna mwanangu. Ili jambo ambalo mnataka kulifanya sio zuri kabisa. Mtoto mzuri unavyomuona, sawa? Kama una shida naye basi utaongea naye.
Unasema nini wewe? Anasema nini huyu? Watoto wa kike wageni hao wazuri wazuri, wakijua kwamba sisi hatufanyi kazi kwenye ufalme, wanatudharau. Ndio muda wa kwanza kufurahi. Hautaki kiunjuru? Tupite! Twende!
Jamani msaada! Msaada jamani msaada! Nisaidieni! Jamani msaada! Oh, nisaidieni!
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Komoni.
Dadu.
Mwakinego, mpambanaji wetu wa kijiji hiki. Na imekuwa jambo la heri tumeweza kukutana. Maana napenda sana napokutana mwana kijiji mwenzangu, hasa mwenye kupambania kijiji. Huwa hata moyo wangu naupenda. Napendaga sana.
Nashukuru sana Kobelo. Sio tu heshima kwangu, bali ni majukumu yangu katika kuipambania haki ya kijiji changu.
Hivi unajua mimi nakuamini sana wewe.
Kama nakuamini, hichi ambacho nitachokuambia naomba uliweke moyoni mwako, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye nishai kumwambia hata siku moja. Mwakinego ambaye hapo umeniona, lakini kirudisha siku mbili tatu nyuma, mimi nadhani kabisa usingeniona.
Kwa nini tena Kobelo?
Mimi mwanamke wa mfalme alinikamata na vijakazi wake.
Alikukamata?
Hey, alinikamata.
Kwa nini sasa?
Kanikamata, anasema wewe, nitakutoboa macho yako, nitakutoboa na ulimi, nitakuwa. Nikajiuliza, kwani mimi sina haki ya kuishi kwenye kijiji hiki? Kisa natembea na gumbwa, na mimi niliwaona.
Oga! Oga Kobelo! Ina maana amekukamata wewe na kwenda kuficha sehemu kwa sababu tu umelijua jambo lake yeye pamoja na Gumbwa. Kobelo, ina maana hawataki tu kujifunza kitu chochote kutoka kwetu eh? Hawataki kutambua kitu chochote eh? Nilishawaambia mimi ndiyo maji, tena maji yenye magadi. Unapoyaoga tu lazima, kama mwilini mwako kuna kidonda, kuna jeraha lolote, litakuuma tu. Mimi hawawezi kunikamata Kobelo. Nitapiga kelele, nitapambana, nitaongea chochote kile mbele yao, ili mradi tu wafanye maamuzi yaliyo sahihi.
Wewe Mwakinego, una nguvu gani ya kushindana na ufalme mpaka useme huwezi kukamatwa?
Haijalishi kelele zangu ni za aina gani, hata kama ni kelele za chura, ni lazima tu zitamzuia tembo kunywa maji siku moja, na mamba namtukana na navuka mto bila wasiwasi wowote ule.
Kikufukatisha wewe Mwakinego, nitakufa kijijini hapa. Ah, mimi nimekuamini, naomba usije kwenda kunisambazia wakaniua mimi. Nimekuambia hivyo kama nakuamini kakangu, babangu, mjombangu. Naomba unifichie siri, lakini mimi hapa ninavyotembea sina amani. Inawezekana natembea huku nafuatwa nyuma nyuma. Naomba nikuache niondoke, maana siku hizi nalala saa 11.
Nashukuru Kobelo, hili ambalo umeniambia nimeliweka kichwani, nitaendelea kupambana. Uga Kobelo, uga!
Uga! Uga!
Uga! Uga!
Tiger. Tiger. Komoni.
Dadu.
Tiger. Hivi unataka nifanye nini ili ujue nakupenda? Ni kitu gani ambacho nataka nikifanye ili uamini kwamba nakupenda? Tiger, mimi nakupenda.
Sikia. Mage, nakupenda sana. Mage, narudia tena, nakupenda sana. Hamna mwanamke yoyote niliyempenda hapa kijijini zaidi yako.
Lakini Tiger, unatambua fika kwamba mimi sikupendi. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Abigail ndo anakupenda kweli. Mimi sikuhitaji.
Mage, usijisaulishe. Nadhani unaelewa kila kitu kinachoendelea.
Hapana Taiga, mimi sikupendi. Na unatambua fika kabisa. Nishakuelezea mara kadhaa kuwa sikuhitaji.
Sitaki porojo nyingi. Narudia tena, yote yanayoendelea nadhani unayajua. Na ukiendelea kukaza, taarifa zote zinazoendelea nazifikisha kwa mfalme. Na kwa kuwa leo umekuja nyumbani, ni jambo zuri sana. Mimi nadhani
Komoni.
Dadu.
Usiondoke. Wewe sasa kuna nibishia kwamba kunajikuta wewe cha mdomo kaka yako cha mtema kuni kashakiona. Nilitaka kushangaa hii maya hii imwache salama kweli? Anachokitafuta nini Gumbwa? Unatoka na mwanamke wa mfalme, unatoka na utamu wa mfalme.
Kakaangu kakamatwa? Kwa kosa gani hasa?
Piga. Sasa huko mpaka sasa hivi sijui atakuwa na hali gani. Sijui ashamua, sijui atakuwa ashamning'iniza kwenye kitanzi cha hukumu. Kwa muda mwingine yani utamu utamu.
Kobelo, maneno uliyoyasambaza wewe hapa kijijini kumchafua kakaangu ndio chanzo mpaka leo hii nahisi kakamatwa. Sasa nikuhakikishie, kibaya kikimkuta kakaangu bado nitakula na wewe chungu kimoja kama nilivyokuahidi. Wewe paka wewe ambaye kazi yako kusambaza maneno ya umbea umbea hapa kijijini na unajiita mwanaume, katika wanaume Kobelo haupo.
Nyinyi ndio mapaka, mimi paka. Nyinyi hapo naita kwa Gumbwa mmemtuma ili mradi tu akamchafue mwanamke wa mfalme. Je, mnautaka ufalme? Ili mradi kama chanzo tu mmemtuma Gumbwa aende akadokonyoe. Ufalme haupatikani hivi mama. Ufalme unaenda kwa nyenzo, na nyenzo zenyewe watu wanaenda kwa kulisishana. Mnataka muhamishe? Koma we. Unaweza ukaenda mwanadada. Huyu kama watu wanaweza kumtapika mtu, kwa nini sikutapike? Familia yenye laana, familia yenye mkosi. Yaani kama mimi jamani ningekuwepo hata nina uwezo wa kumshauri mfalme, kwa nini wasikamatwe hata wote, kuanzia baba mtu, hawa vidaga hivi vote vikamatwe, kwa sababu hivi inawezekana navyo kwenye mbinu hii wanaijua. Unamtakaje mwanamke wa mfalme Gumbwa? Gumbwa, Gumbwa, Gumbwa kazi anayo. Na ningepata uwezo niende hata pale kwa mfalme nikatembee tembe, nipeleke hata matunda kijiji nikao nikapewa adhabu gani? Madako mkingiza.
Komoni.
Dadu.
Daniel, mwana wa mfalme, mizimu ya kijiji hichi haitopenda hata kidogo swala hili kutokea. Nakupa agizo, kamwambie dada yako asitishe mara moja swala la kuolewa. Hili na kuagiza ukamwambie dada yako swala la kuolewa asitishe kabisa kwenye akili yake na kwenye moyo wake.
Mganga Ndele, una maanisha nini kuzungumza hayo?
Mimi ni Mganga Ndele Amambo Gavala Wolowolo Daniel, mwana wa mfalme.
Igambalila Lyaliyu baba igambalira lyaliyu mama igambalira lyaliyu mama.
Wamenibaka.
Wanaitumbi, wanawake wote hamjawaona, mmeamua kunivua nguo, mmeamua kunivua nguo. Siwezi kulimaliza hivi hivi, siwezi kuliacha hili likapita hivi hivi. Hili lazima mlilipie. Mmenivua nguo Wanaitumbi. Sawa mjukuu wangu. Usijali mjukuu wangu, hili nitalimaliza, hili nitalimaliza mimi kama mganga Ndere. Usijali mjukuu wangu, hili nitalimaliza. Ani ni Ganga Ndere amambo gawala uolowolo Wanaitumbi, nitalimaliza.
Ndiyo baba, amekamatwa na mtoto wa mfalme Dani. Baba, alichofanya Kakagumbwa umekifanya siri, lakini ningekuwa nimefanya mimi mtoto wako wa kike, lazima tu ungemwambia Kakagumbwa. Kwani baba unafanya hivyo? Jua kabisa kitakachompata Kakagumbwa kimetupata sisi sote hapa nyumbani.
Mimi sijui chochote mwana. Hata ningekuwa najua ningekwambia.
Komoni.
Dadu.
Dadu.
Gumbwa, ni nini kinaendelea?
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji. Ah.
Wa kijiji, Malkia wa kijiji, oh, uye, eh. Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.